Kunamuhusu moja kwa moja mtu yeyote ambaye ametuhumiwa na kosa husika. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo yupo mtu ambaye alituhumiwa kwa kutajwa. Si kama taasisi, hatua ya kwanza kwa uweledi mnamuweka pembeni ili mfanye uchunguzi. Ikithibitika, ni sisi wenyewe tutakuwa wa kwanza kumshika mkono, kumkabidhi kwenye sheria.
Nani aliyemtuhumu huyo kiongozi? Ni mchezaji mwenyewe au ni nani aliyemtuhumu?
Tuhuma ambazo tumezipata sisi moja kwa moja kutoka katika maeneo mbalimbali pamoja na mchezaji mwenyewe, maana yake zinapita zika.
Sasa kama pamoja na mchezaji mwenyewe Kelvin Heri, mnahitaji uchunguzi gani wakati mchezaji mwenyewe muhanga mwenyewe ndio amemtaja huyo mtu?
Sasa wewe unapoona kwa uweledi kwamba tayari mtu yeyote ambaye anataja, kwa mfano huyu binti angekuwa kamtaja Banza, manake tumshtaki Banza au tuseme Banza ametenda au ametuhumiwa. Huyu ametuhumiwa. Kwa hiyo kama katuhumiwa, tunamuweka pembeni, tufanye uchunguzi, tujiridhishe. Kama kweli inaonekana kwamba amefanya, maana hapo sasa taratibu za kisheria zinajulikana wazi. Lakini tu tuseme kwa undani zaidi, hili swala liko linasimamiwa kwa ukaribu na shirikisho. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba litashughulikiwa na litafikia katika nafasi nzuri, na tuiweke clear kwamba taasisi yetu moja kwa moja haitekei vitendo vya namna hii, na ikitokea imethibitika, narudia tena, sisi tutakuwa wa kwanza kutoka mbele na kuweza kuhakikisha haki inapatikana ile ambayo inakusudiwa, kwa sababu huyo ni binti pengine ana ndoto zake kubwa. Kwa hiyo kama imetokea mtu mmoja kwa matakwa yake amefanya, maana yake sisi hatutakaa kimya, lazima tuunge mkono juhudi zote za kumchukulia sheria, lakini ikiwa imethibitika hivyo, kwa sababu mtuhumiwa huwezi ukasema pengine amefanya, hatuko kwenye nafasi ya kuthibitisha hadi ufanyike uchunguzi unaohitajika.
Lakini huyu mchezaji ni kwamba yuko chini ya umri wa miaka 18.
Sisi tumemsajili, kwa hiyo kama yuko chini ya miaka 18 hapana,
Kwa sasa kama hayuko chini ya umri wa miaka 18, mnampeleka vipi kwenye mikono ya sheria iwapo itathibitika kwamba ndiye amemsababishia huo ujauzito?
kwa sababu
Si ni watu wazima wanaelewana?
na ndio maana nimesema tuachie taratibu za kiuchunguzi ziweze kufanya kazi yake, kwa sababu mpaka imekuja kama tuhuma, maana yake hivyo vyote inawezekana vipo au havipo. Kwa hiyo tubakie tuone kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukafikia eneo zuri, lakini na imani Watanzania wote wangependa kuona kama ni binti ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, basi haki itendeke kwa mujibu wa sheria, na kama ni binti ambaye yuko juu ya miaka 18 kama unavyosema, hayo ni mahusiano ya kawaida. Lakini niko hapa kukuambia kwamba tumeamua kuchukua hatua, na hatua ya kwanza ni kumweka pembeni, na sisi tunaendelea kufuata pamoja na maelekezo makubwa ambayo tunapewa na wale ambao tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yamezungumzwa basi yaweze kuthibitishwa. Kama hakuna kuthibitika, basi ithibitishwe kwamba kafanya au ithibitishwe kwamba hajafanya.